Tayari msafara wa Rais wa Kenya William Ruto unawasili hapa bungeni na tayari rais huyo amewasili hapa bungeni tayari kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Ruto aliwasili jana na kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alifika kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi ya kimaendeleo ikiwa ni pamoja na kuweka ushirikiano wa nchi hizi mbili kwa mambo mbalimbali ya nchi ya kimaendeleo na mengine mengi. Ili uweze kujua atazungumza nini katika hotuba yake, endelea kubaki na sisi. Mimi ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Tayari magari yanawasili eneo la tukio kuhakikisha kwamba tunapata matukio yote yatakayoendelea hapa wakati wote ambao Rais Ruto atakuwa katika eneo hili la bunge hapa jijini Dodoma. Endelea kubaki hapo hapo ili ujue atazungumza nini, ataongea nini kuhusu mambo yanayofanyika na mambo yanayoendelea hapa, ikiwa ni pamoja na kuendelea kujenga ushirikiano wa nchi hizi mbili. Hapo anawasiliana, anasalimiana na viongozi akiwa anasalimiana na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Zungu. Hii tu ni furaha kubwa kwa viongozi kumpokea rais huyo katika kuendelea kukuza umoja na mshikamano katika nchi hizi mbili. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Jimbi TV, jana Rais Ruto aliweza kusaini mikataba zaidi ya 8 na Tanzania katika kuendelea tu kushirikiana kwa mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika nchi hizi mbili. Mtazamaji wa Jimbi TV, Rais Ruto anakagua gwaride ambalo limempokea hapa bungeni leo katika kuhakikisha wageni kutoka nje wanapokelewa, hasa Rais wa Kenya William Ruto.
Ili uendelee kujua kipi atazungumza akiwa hapa bungeni jijini Dodoma. Tayari amemaliza kabisa kukagua gwaride na wanagwaride wako imara kabisa. Tayari gwaride limeshakwisha malizika mbele ya Rais wa Kenya William Ruto, na sasa anakwenda kuanza hotuba yake ya kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa Jimbi TV, endelea kubaki hapo hapo ili ujue Rais Ruto atazungumza nini katika hotuba yake. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu.